Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Esha Kikwete, mambo zako kwanza.
Safi kabisa.
Hongera kwanza, umependeza sana.
Shukrani. Wewe usinirekodi vikanda mbili vyangu, niko ofisini hapa. High heels nimezi nani. Asante mpenzi.
Tuzungumzie kwanza kuhusu pambano la Mwakinyo ambalo linaweza kufanyika Novemba 29. Mwakinyo mmoja naye vipi na alikushawishi vipi kuweza kumsupport?
Hassan, mimi na yeye tumetoka mkoa mmoja na ni watu ambao tunajuana na huwa tunaonana mara nyingi, hata akija da, vipi umepika? Yeye nimepika, basi tunakuja tunakula, haya wanakuja wanakula wanaondoka. Na hii kitu tuliongelea last time, alikuja ofisini kwangu, nikawapikia yeye na promoter wake na meneja wake. Wakaambia bwana, kuna hiki na hiki na hiki, tunahitaji support yako. Nikamwambia haina neno. Basi siku imefika, promoter akanitafuta, bwana Esha, Hassan ameomba ukaongelee hiki na hiki na hiki. Nikamwambia sawa, haina neno, kwa sababu yule ni a boy from Tanga. I have no choice, lazima niende. Ya hivyo. Kwa hiyo mimi kiukweli yani very comfortable nipo. Naongea bila hata wasiwasi. Mimi Hassan namwamini.
Mabondia wengi kwenye swala la ulaji wanazingatia sana. Mtu kama mtu anapenda kujua hasa ni kipimo chake cha kula kipo vipi.
Yule achana naye. Ai. Hassan mashallah anakula. Anakula kwa sababu last time amekuja aliniambia anataka samaki mkubwa mzima na kuku mzima na chapati 6 na chai vikombe 4 vya kwake peke yake tu hiyo.
Chai vikombe?
4, chapati 6, kuku mzima na samaki na maharage.
Mtu akafanikiwa kuvimaliza.
Hivyo unamjua Hassan, unamsikia. Hey. Anakula sana mashallah sana. Kutokana na kazi yake lazima ale. Kwa hiyo kwenye hilo mimi sina shaka naye. Yuko fit.
Hongera kwanza kwa kuweza kuswitch kutoka uigizaji sasa hivi umekuwa tuseme kama mama lishe, sababu unauza msosi ndio jina ambalo ndio maarufu sana Tanzania. Mtu anauza msosi anaitwa mama lishe. Ilikuwaje pako ukatoka kwenye uigizaji ukawa mama lishe na biashara inaenda vipi?
Biashara kiujumla inaenda vizuri, namshukuru Mungu. Na hii niliamua kubadilika kwa sababu msimu, yani movie na tamthilia vinakuja kwa msimu. Unajikuta unakaa mwaka mzima hujashuti. Sasa unajiuliza, mimi huu mwaka mzima una miezi 12, nimeshoot labda miezi miwili, hii 10 naishije? Kwa nini sifanye kitu fulani? Kwa hiyo mimi nikawa napika, lakini watu wananiambia Esha, kwa nini usiuze chakula? Mtu wa kwanza kuni advice ni Idris Sultani na Peter Msechu. Akaniambia Esha, kwa nini usiuze chakula? Nikamwambia nitajaribu. Akasema hapana, huku kwenye movie unapoteza muda, uza chakula Esha. Basi kajaribu kweli, boom, mambo yametiki.
Wasanii ambao wanaigiza wanaouza chakula ni wewe pamoja na Shilole ambao sasa hivi mpo kwenye trend. Utofauti wakati wewe na Shilole kwenye swala la misosi uko vipi?
Utofauti ni kwamba Shishi yeye anauza like bar, si ndio? Anauza drinks pale na anauza chakula. Alafu mimi nafanya kama mini restaurant ambayo mimi nauza chakula tu. Umeelewa? Tena mimi nauzia nyumbani ambako nimepatengeneza. Hapo hapo nimepagawanya na ofisi, yeye ana jengo special kabisa kwa ajili ya biashara yake. Kwa hiyo huo tayari ni utofauti mkubwa. Yeye yuko juu sana kwa sababu kwanza ni mzoefu, alafu amewekeza sana. Mimi ndio bado niko kwenye ile stage 1, sijafikia kule juu aliko Shilole. Kwa hiyo tayari huo pia ni utofauti mkubwa.
Kipindi unaanzisha biashara, familia ya Ali Kiba ilishakuja kupata msosi kwako na moment ilikuwa vipi?
Wakati naanzisha biashara nakumbuka siku ambao alikuja kula. Alikuja mama Zabibu, mama yake sijui yule mama mkubwa alikuja kweli, sina hakika. Na kina Abdu, sio Abdi Kiba. Sio Abdu Kiba, ni Abdi yule mdogo wao wa mwisho. Na watu, na hiyo ilikuwa ni kikao cha kwanza cha kitchen party ya Zabibu. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa mwenyekiti na ilikuwa ni Ramadhani, na wakashauri vipi? Wakashauri kwamba kwa nini hii kitu tusifanye kwa dada mkubwa? Tufanye kwa dada mkubwa kweli. Wakaja pale, muda futari ulipofika tukala.
Tukaendelea kikao chetu. Hawa wanajuana. Kwa sababu ujue mimi pia niliacha haya mambo ya kugombana gombana kuchamba chamba. Maana nilisema hivi siku mimi nikiulizwa Ali na Diamond wanagombania nini mpaka wewe unasharadia utajibu nini? Wewe unajua wanagombania nini?
Mimi sijui nakwambia nini.
Umeona? Yaani mwenyewe sijui. Hasa ya nini sasa? Yaani unajua haileti hata raha. Kushadadia ugomvi afu hujui hata wao wanagombania nini. Basi mimi najionea tu sawa, ili mradi mkono unaenda kinywani basi. Ila tu yani mimi nataka kuweka vitu clear. Yani tusifikie hapa tulipofikia.
Urafiki wako na Esma uko vipi? Esma Platnumz, dada wa Diamond.
Esma mchizi wangu sana. Sana, maskini ya Mungu. Alafu she's the best. Ananisapoti vingi sana Esma. Yaani mpaka mtoto wake anamwambia kabisa, nataka kwenda kula vitumbua vya Aunty Esha. Anakuja. Yaani mimi sijui mwanangu umemroga. Hakika uko nawaza chakula chako. Si mimi na ina hivi. Ramadhani maskini anakuja anafuturu pale, mwisho wangu niweke mkeka hapo nijipumzishe hivyo. Kwa ni watu ambao mimi namshukuru Mungu, mkono wangu ukikupikia chakula utarudi. Na mimi nilisema nataka yani huu mkono unikutanisha na watu aina mbalimbali. Wanasiasa, wacheza mpira, sijui movie, sijui waimbaji, yani huu mkono wangu Mungu alionibariki nao utanikutanisha na kila mtu.
Hapo jiskati
Na unikutanisha hadi na Rais Magufuli. Unikutanisha hadi Mama Samia. Yaani kila mtu anikutanishe nao, Mungu wangu ndo namuomba hivyo. Na kweli nimeanza kukutana na watu ambao sikuwategemea kwenye maisha yangu. Ukweli mimi sikutegemea kwamba iko siku kina Diamond watanifikiria wanipe kazi. Siwezi kuongea unafiki, ni kitu ambacho sikuwahi kutegemea kwenye maisha yangu. Lakini angalia leo hii, hii kazi ya pili napewa na Diamond. Alafu wanakuja tu watu wasioeleweka ambao hawajawahi hata kununua andazi kwangu wanaanza kulalamika. Like seriously.
unalalamikia nini?
Eti mimi nimemsaliti Ali kweli kwenda kufanya biashara tena napewa banda. Naenda kuuza, sio kwamba nimelipwa naenda kugawa bure. Naenda kuuza. Kikilala hasara ni kwangu. Bado hapo natukanwa.
Alikiba naye kipindi mara mwisho naongea naye alikwambia nini?
Kuhusu nini?
Chote kwenye swala msosi, swala biashara, swala movie.
Wala hajawahi kuniongelea kuhusu biashara yangu Ali.
Kwa nini?
Sijui. Labda muda ulikuwa bado hujafika kuniongelea hilo kitu, hicho kitu.
Ila support ashekupa. Nataka kupost au nini?
Hapana, hajawahi.
Kila kwa nini kwake afanye hivyo? Unafikiri ni kitu kwenye kichwa chake, kwa nini afanye hivyo wakati ulikuwa ni mtu ambaye unamsupport sana?
Ni kwa sababu mimi ni shabiki wa Ali, afu Ali sio shabiki yangu. Umeelewa? Mimi ndo niliochagua kumshabikia Ali. Sio kwamba Ali naye anatakiwa anishabikie mimi. Labda Ali anamtoa naye amshabikia. Labda Ali yeye ni shabiki wa Msuva au Samatta. Mimi niliandaga posti yangu ya chakula nilimpa Ali. Saidie kaka, nafungua biashara ni posti ya kuposti, alinikatalia.
Akwambia hawezi kupost.
Anambia mimi siruhusi kuposti kitu kama, yani siruhusi kuposti hicho kitu kwa sababu sijui alinipa sababu gani. Ghafla nikaja kushangaa na posti wenzake, anawapostia muziki, sijui anapostia. Lakini nikaelewa sio kwa sababu mimi nampenda Ali na yeye lazima anipende. Mimi ni shabiki, nimechagua mwenyewe kumpenda. Na ndio maana nachukia watu wanaponisema sababu hawajui mimi natamani nini kutoka kwa Ali.
Hizi taarifa za hizi juzi kati tumeona Aunty Ezekiel pamoja na Mzee Yobo wamerudiana. Waligombana kipindi fulani, sasa hivi wamerudiana. Kwa taarifa ambazo zimekuja hivi kati
Wewe unarudi sasa hivi? Mimi naenda hivi jua narudi. Sasa hivi. Nichukulie maji ya kunywa. Nichukulie maji basi. Pale kantini. Una hela ndogo? Nitakuchukulia wewe. Ah.
kwamba Esma Platnumz pamoja na Petit maana wakuache wamerudiana. Hizi taarifa zina ukweli kiasi gani?
Ndugu yangu mimi sijui chochote. Mtu ambaye mimi natamani arudiane na wako. Huu mwaka ni wa kurudiana jamani, eh? Huu mwaka ni wa kurudiana, huu mwaka ni wa kusameheana. Flora Mvunge baba. Mnakwama wapi? Unajua ndio kapo ambayo tunaisubiria, eh? Tuongee ukweli. Nani mwingine tu?
Baba niliongea naye interview alisema wapo sawa na Flora.
Wewe umeongea naye lini? Mimi juzi kushinda jana nimeongea nao wote wawili, siri yangu.
Ya una. Tupo Mbeya. Semaje?
Ila mimi natamani mnakwama wapi? Mmesikia wenzenu huko haya, nasikia haya. Umesema nani nani?
Aunty Ezekiel na Mzee Yobo wamerudiana.
Ehe, alafu mwingine Esma na Petit.
Nasikia Petit na
Iki tena kidagaa. Flora, mmesikia na H Baba wenzenu huko washaamua kuvunja ukimya huu mwaka. Tumalizane mwaka salama. Tuwa surprise. Kikweli ni vizuri, inapendeza kwa sababu ukizingatia Esma na Peti ni wazazi, afu ashakuwa mtu mke na mume. Anti na Moze ni wazazi. Kwa hiyo it's okay. Mimi naona ni halal. Riziki zao zimepangwa pamoja. Huko kwingine wanaenda kutafuta ujinga tu basi. Wewe ulisema dakika 5 tu.
Namaliza swali la mwisho. Nikiriposti swali la post ya Juma Lokole, alisema kwamba watu ambao wanawakilisha nchi vyema ni Diamond, Alikiba pamoja na Samata.
Nani nani?
Diamond, Alikiba pamoja na Samatta. Akasema wengine wanaofuatia wanazalisha nchi. Ni kweli?
Hivyo Juma unamwona ana akili yule? Wewe ngoja nikuulize kweli kabisa. Posti kaiposti Juma Lokole. Wewe kweli kabisa unaniweza. Wewe Juma unamwona mzima yule? Juma sio mzima. Juma akienda chooni akili anaziacha, afu ule uchafu wa chooni ndio unapanda kichwani. Ana akili gani sasa Juma? Wewe Juma ana akili. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anazalisha nchi. Yaani hadi mama, yani Juma kaposti hivyo. Kwa hiyo Juma hadi mama Dangote anazalisha nchi. Mama zetu hawa. Juma umeona matusi yako? Hajasema hivyo bwana. Eti kaka kweli? Hana akili. Na unajua kwamba Juma hata mama yake mzazi pia anazalisha nchi.
Sababu nakumbuka hata kwenye hiyo post Wolper alijibu akasema kwamba utatufanya wengine tukose matangazo.
Matangazo gani Wolper naye na mambo? Mimi siamini bwana.
Jamani, ESHA BUHETI anaangalia post ya Juma Lokole.
Walai siamini.
Je, ni kweli au ni si kweli? Ni kweli. For sure.
Kweli. Kusema tu simu inaita hapa, lakini ningeingia niangalie.
Mwisho namwambia ni Juma Lokole kuhusu maisha yake pamoja na kitu ambacho anapost, anapaka time anazalisha watu.
Ana maana yake. Ana akili zake. Juma uweze amini. Mimi ni mteja wangu sana, alafu ni mdogo wangu. Juma anaingiza hela sana kupitia ile account. Walai nakwambia kuliko hata mtu aliyeajiriwa. Juma anaingiza hela, niamini mimi nakwambia. Juma anaingiza hela sana kwenye ile account. Sasa ili account iwe chachu ni lazima afanye vile. Ukijitia account yako imepoa poa, matangazo utatoa. Juma anakula hela matangazo yule. Wewe unamuonaje? Mpaka kaachana na mambo ya Ngwasuma. Yeye sasa kwa mcheza show Ngwasuma. Wewe Juma sio kwa mcheza show Ngwasuma wewe unaparamia minazi. Sio wewe. Sasa hivi ukishatuchamba wewe na hii ataiposti. Yaani hii ataiposti, hana koromeo la kiume yule. Ngoja mteja sijalo.
Aisha, mambo,
Safi safi.
habari ya kazi?
Salama.
Nina kifaa chako hapa cha kutengeneza sambusa, sijui upo nyumbani kuletea au
Niko Azam.
na?
Nipo Azam kakangu, nipo Azam.
Ah, basi siku nyingine.
Haya kaka.
Muulize swala la mwisho.
Hapa Juma ataniposti, atanichamba, afu nitaenda kucomment, nitaambia sijali wala nini.
Mwambie ni Juma Lokole kama akikuchamba.
Hawezi. Hawezi kunichamba mimi dada yake kipenzi. Yaani yule pale, hebu muulize kuhusu swali lolote baya kuhusu mimi uone kama atajibu. Hawezi kunichamba yule. Anichambe biriani namnyima. Akija amzidishia pilipili. Namjua anapenda biriani. Hawezi bwana, natania hawezi.
Chochote ambacho utamani kuambia wananchi kupitia Gangana Info Channel unaweza kumalizana nao.
Mimi kikubwa narudia pale pale kwenye uhuru wa maisha yangu na uhuru wa kazi yangu. Waniacha nifanye kile ambacho nahisi kwangu ni sahihi. Ili mradi tu sivunji wala sikiuki sheria na kanuni za nchi yangu. Kwa naomba tu yani sasa hivi tusiingiliane kwenye kazi. Tuheshimiane, yani mtu ajifunze kumheshimu mwenzake. Yeah.
Asante kwa time yako.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.